Mcheni Allah. Na takwa maana yake sio kuogopa ukabaki unalia umejitisha. Takwa Allahi maana yake ni kuchukua utaratibu wa kujikinga na shari zilizoko mbele ya Allah. Ukijua hili jambo ni dhambi, kujikinga kwako ni kuacha kulifanya hilo jambo, ukwepe kupata ile dhambi. Na kama kuna jambo ni wajibu, umefaradhishiwa, umeamrishwa kumwogopa Mungu au kumcha Mungu kwenye hilo amri hutekelezwa. Usipotekeleza amri umemwasi Allah. Kama umemwasi Allah, umejiaridhia mwenyewe katika adhabu. Sasa kumcha Mungu ni kuishi katika hii dunia kwa kufuata utaratibu uliopangiwa. Ukiuacha utaratibu ukafata mila na desturi za mababu, taratibu za nchi na vitu vingine, wewe utakuwa umeharibu. Dini ndo iwe kiongozi, ndo muongozo wako wa maisha. Sasa aya imesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah. Ogopeni kuondoka hapa mkaelekea kwake akiwa kakasirika na nyinyi kwa sababu mmemkosea. Ogopeni hilo jambo. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, anajifanyia tathmini yeye mwenyewe, aangalie nini, ma qaddamat lighadin. Kila mtu awe anatenga wakati kujikagua, nimeshatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, akarudia tena ile ile kauli ya mwanzo wa aya, na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah anayajua yote mnayoyafanya. Siri zenu na dhahiri zenu kwa Allah ziko sawa sawa. Haathiriwi na faragha au kiza kama mnavyoathiriwa nyinyi na kiza, mkasema hapa kizani sionekani, au nimefanya jambo langu hawakunijua. Mbele ya Allah hakuna hicho kitu kwamba umefanya lako hakukujua, hakukuona. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah is aware of what you are doing. Allah anajua, anaona na kujua yote unayoyafanya. Sasa aya hii kuja ndo Mtume akawapa watu mwongozo. Haya imetutaka tuwe tunajifikiria tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho.